Producer, sio ile single mpya ambayo inatoka.
Ah, mzee.
Lakini mimi niwashukuru kiukweli, niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tumekubaliana. Yeah. Tumekubaliana na mimi nawaomba tuliendeleze gurudumu la burudani zaidi na zaidi na zaidi tena. Asanteni sana kwa kunipa heshima ya kukaa na kuongea kama baba yenu, na mmeniheshimu na nawashukuru sana sana sana. Maisha yaendelee.
Yameisha mzee wangu.
Asante.
Haya, nashukuru sana.
Asante. Levo, sasa wewe tunaenda baharini lini?
Mimi bwana siendi.
Mimi nafikiri tufanye Jumatatu.
Ondoka mzee mwana anataka kwenda kunipiga tena.
Hapana. Haitokei.
Karibu. Mkurugenzi wa Clouds Media Joseph Kusaga jana usiku ameweza kuzua taharuki kubwa baada tu ya kuweza kuonekana katika moja ya video ambayo iliendelea kutrend ikimwonyesha Joseph Kusaga mwenyewe akiwa pamoja na Harmonize na Baba Levo akiwa katika moja ya suluhisho kubwa la ugomvi huo wa Harmonize pamoja na Baba Levo hapo nyumbani kwake maeneo ya Masaki. Na hii ni baada tu ya kuweza kutrend kwa hii video ambayo nimeweza kuonyesha hapo nyuma, Baba Levo akiwa anamuomba msamaha Harmonize na Harmonize naye pia akiwa anamuomba msamaha Baba Levo kwa yale yote ambayo yaliweza kutokea kwa siku za nyuma, Baba Levo kuweza kudai kwamba kupigwa na Harmonize na hatimaye kuweza kuvunjwa paka mkono walipokutana huko katika jumba la kasino wakiwa wanacheza kamari. Hatimaye jana mkurugenzi huyu Joseph Kusaga ameweza kuwapatanisha wawili hawa kati ya Baba Levo pamoja na Harmonize na kuweza kutoa maneno ya busara, maneno ya kiutu uzima, kuweza kuwashauri kwamba kinasiishi kwa vita kwa sababu wao ni wasanii na gurudumu la sanaa linahitaji kuweza kuliendesha katika jamii. Jana hiyo moja ya video hii ambayo iliweza kutrend sana ikimuonyesha Joseph Kusaga pamoja na Harmonize, pembeni akiwa Baba Levo pamoja pia na Diamond Platnumz ambaye aliweza kuonekana nyuma kamera, yeye pia aliweza kuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kupata mawili matatu kutoka kwa huyo mkurugenzi wa Clouds Media ambaye ni Joseph Kusaga, kuweza kuwapa ushauri wasanii wa hapa Bongo kuweza kuishi kwa amani na kuweza kuepusha mambo ya chuki ikiwa wao ni wasanii, hivyo wanahitaji waweze kuishi kwa umoja na kuweza kushirikiana katika kazi zao mbalimbali za kisanaa. Haya ndio mazuri zaidi ambayo jana aliweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, hatimaye Baba Levo pamoja na Harmonize kuweza kupeana mikono na kukumbatiana, na ishara kwamba tayari ugomvi wao umeweza kuisha na kuweza kusuluhishwa na huyu mkurugenzi wa Clouds Media ambaye ni Joseph Kusaga, jana kuweza kukutanisha hapo nyumbani kwake na kuweza kumaliza ugomvi huo ambao uliweza kudumu kipindi cha muda mrefu sana, na jana hatimaye wameweza kusuluhishwa Baba Levo pamoja na Harmonize, kila mmoja kuweza kumuomba msamaha mwenzake, kuweza kusamehewa kwa yale ambayo yaliweza kutokea kipindi cha nyuma, Baba Levo kuweza kupokea mangumi ya kutosha kutoka kwa Harmonize, na hiyo yote inapelekea kutokana na chuki pamoja na hasira ambazo wasanii wamekuwa nazo kwa wasanii wenzao, kutokana na mmoja anakuwa anamchukia mwenzake kuweza kufanikiwa zaidi katika kiwanda cha burudani muziki wa Bongo Flava. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeweza kukujuza rasmi. Harmonize pamoja na Baba Levo jana wameweza kuunganishwa na Joseph Kusaga, mkurugenzi wa Clouds Media, aliweza kuwaita hapo nyumbani kwake na kwenda kumaliza ugomvi huo wa Harmonize pamoja na Baba Levo. Pia Diamond Platnumz na yeye alikuwepo hapo kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine.